Huku shughuli ya kuhesabu watu nchini sensa ikitarajiwa kukamilika hii leo, serikali inasema kwamba takriban asilimia 95 ya watu nchini tayari wamehesabiwa. Katibu wa kudumu katika Wizara ya Mipango Saitoti Torome anasema kwamba serikali inatarajia kufikia asilimia 5 ya waliosalia kabla ya shughuli hiyo kukamilika. Aidha, serikali imetoa wito kwa wale ambao bado hawajahesabiwa kupiga ripoti kwa chifu au kupitia nambari ya simu bila malipo 0800 22 1020.
The most important thing is that people are being enumerated where you actually spend the night of 24th and 25th. So even though you are in which county, you will be captured, you will be asked where you actually spent the night during that period. So, and then the issue of boundaries can actually be addressed later.
Saitoti anasema kwamba takriban makarani 138,572 ambao walitwikwa jukumu la kuhesabu watu kutoka takriban nyumba 100 hii leo watarudi kwenye sehemu ambazo hawakuweza kuhesabu watu shughuli hiyo ilipoanza.
Whatever is remaining will be covered, or whoever has not been enumerated will be enumerated.
Aidha, amesema kwamba shughuli ya sensa ni muhimu kwani ndiyo hutumika katika ugawaji wa rasilimali kote nchini. Haya yanajiri huku viongozi kutoka eneo la Isiolo Kusini wakitoa wito kwa serikali kuongeza muda wa sensa kwa angalau siku 3 ili kuwezesha takriban maeneo 10 ambayo wanadai hayajajumuishwa katika shughuli hiyo ili kuweza kuhesabiwa.
Settlement areas ni very few. All the rest are in the pastoral land, in the grazing fields. Hakuna logistics ilipangiwa ya gari kutuma. And I will challenge anybody, the chairman ambayo ni county commissioner, atuambie gari ngapi alituma kwenda kuangalia kusimamia hiyo kitu.
Wale ambayo wanaandikisha watu, kwa sababu ya maswali ni nyingi, ile manyumba wanatumia kufanya kazi kwa mchana ni kidogo sana, na ninaona inaonekana ya kwamba wale wamekuwa captured ni wale wako katika within the town.
We may not see the need of extending the time for the enumeration.
Wanadai kwamba huenda wakazi wa eneo hilo wakakosa kupokea ugawaji inavyostahili endapo hawatapewa fursa ya kuhesabiwa. Gloria Milimu, K24, Wikendi.